Hivi kwenye social media kuna content creators ambao wanafanya vichekesho na kuna content creators ambao wanatoa elimu ya masuala mbalimbali, wanaelezea namna ya kufanya biashara. Anakupa tipu ambazo ukimsikiliza, ukitoka hapo unapata kitu ambacho kinakusaidia kwenye biashara. Lakini pia tunao wachekeshaji, sio jambo baya, ni jambo zuri. Lakini swali langu ambalo litasaidia sana mzee kwenye kupata picha, unawaona wapi wachekeshaji wa Tanzania wanaochekesha mtandaoni ndani ya miaka 5 ijayo? Kwa sababu mimi siwezi kula vichekesho, yaani mwisho wa siku nitacheka, nitakuwa entertained, lakini nikimaliza changamoto zangu ziko pale pale. So nitaenda zaidi kwenye content ambazo ni solution based, kwa sababu zinanisaidia kwenye maisha yangu kuliko entertainment. Entertainment ipo, hatukatai, na itaendelea kuwepo leo mpaka milele. Lakini mwisho wa siku maisha sio entertainment peke yake, kuna mambo ya msingi ambayo tunayahitaji. Sasa hilo ndio eneo ambalo tunaweza kuwekeza na likawa na sustainability na likatupa pia pesa. Lakini jambo la mwisho kwenye eneo ulilosema la redio, kwenye usikilizwaji, ukichukua wasikilizaji wa vijijini, huyu ni mkulima ametumia mbegu ya aina moja kwa miaka 3, anapata mazao kidogo. Anafungua redio, anasikia kuna mtaalamu anazungumza kuhusu mbegu mpya ambayo pengine akiitumia atapata mazao mengi. Halafu redio B inazungumza habari ya entertainment. Hata kama ni wewe ni mkulima huko kijijini, utasikiliza redio ipi? Tuje kwenye uhalisia kabisa. Kwa hiyo nafikiri pia hata washiriki wengine ambao wana redio wametoka vijijini wanaweza kunisaidia kwenye hilo. Ukweli ni kwamba vijijini watu wanataka solution based content kwa sababu wana changamoto na wanahitaji majibu ya changamoto zao.